Hapo naona politically sasa kuna alliance mpya inaenda kujitengeneza, na hiyo alliance, wacha nikuambie, itakuwa force, inakuja ikiwa very big force. Na leo ukiangalia huko DAP Kenya, umeona Wetangula huko, umeona Kalonzo, umeona Wamalwa, umeona mtu wa Munyororo, wote wako huko, na hawa watu wanaenda kutengeneza alliance ingine together with Martha Karua na mwingine anaitwa mtu anaitwa Fred Matiang'i. So these guys, they are ready for William Ruto, which I believe if watajipanga vizuri watapenyeza. Na yeye William Ruto saa hizi pale imefika, anataka kuback aone kama ataweza through Raila Odinga kuwin AU, kama atamanage ku win the heart of Luo and followers wa Raila, which I believe anafanya effort kwa sababu ukiangalia kama leo State House ako na presidents from various countries, anawahost huko akijaribu kuwabembeleza wamchague William Ruto huko AU, which I believe that hata kama Raila Odinga atafanikiwa kuchukua hiyo AU, sidhani wa followers wengi wa Raila Odinga watapenda kuchagua William Ruto. Remember the experience that we have gone through as a nation, si ya mtu, si ya kabila fulani. Kila mtu ameumia na kila mtu amesikia what we have gone through, which I believe that hana surety that atakuwa na hiyo backing. Sioni na sidhani even the Luo Nyanza will support William Ruto that overwhelmingly. Na then without Raila Odinga kwa ballot, I don't think that hata wengi wataenda kuvote.
Did I hear Senator Onyonka say that ametumwa salamu na Matiang'i ako USA saizi juu amepewa kazi na World Bank? William Ruto, in my previous account before muiangushe, nilikuambia wazungu watakutumia na finance bill ukue unpopular, and then they will do away with you and then they will get you a replacement. Guys, I've been telling you Matiang'i is the replacement of the system. The system has nothing now to do with Ruto. They've brought Matiang'i for us. World Bank, the same World Bank that has been giving Ruto the finance bills that are crazy. Na Matiang'i amepewa nao wao kazi. Guys, don't you think it's rather weird and crazy that you guys want an Ibrahim Traore, but you are attached to your politicians who have been in the same system for so long without giving you total freedom and liberation to grow yourself in terms of economy, economic growth, socioeconomics? As in, they create slaves for you and you're still attached to them. Na bado mko hapa mnasema Matiang'i, Matiang'i. Fagia wote, osha system, guys. And I'm telling you, you people, you are the solution you're looking for. You people, you young people, Gen Zs, millennials, and every other person who thinks like us, regardless of their age, you are the solution to this country. Allow God to empower you to go and change this country. Haya, all right, haya.
My people, leo Rigathi Gachagua, Momaima Onyonka, Kalonzo Musyoka, Malala, Eugene Wamalwa wamekutana kule headquarters. Eh? People are uniting in the launch of DAPK. And let me tell you, si watu wana unite huku nje. Na mimi place yoyote I see Momaima Onyonka, ninajua hapo hakuna ujinga, no nonsense man. We, nani anaaminia Onyonka? Yaani Onyonka anaongeanga bila uoga wowote. Yeah, so wamekutana wote and I just love how these people are trying to unite and come together. Yeah, that is it.
Anataka kuinterfere na kila sekta. Vile mmekaa hivi, ashawapangia, ashaona mmemshinda, anataka kupanga sasa mpaka Supreme Court. Ametuma yule Nelson Havi aende ang'atue wale majudges wa Supreme Court, wakijua kwamba tumeshamshinda, so anataka kuweka Supreme Court ambayo itamweka mamlakani lazima. Tungependa kuambia Rais William Ruto, tunakujua vizuri sana. Sisi tunakujua. Hiyo mpango yako yote tunaijua. Na tungependa kuambia stop interfering with the judiciary. Wachana na judiciary kabisa. Sasa tumeona yeye alikuwa amekataa kuform IEBC.
Kwa sababu alikuwa anangoja matokeo ya AU ya Raila ndio ajue kama ataform IEBC na Raila ama kama atarusha Raila. So tungependa kuambia Raila, pia wewe wamekutega, wanangoja tarehe 15. So hii IEBC ni kipindi, vile mwenzangu amesema hapa, siasa ya Kenya imekuwa ya wash wash. The president is waiting for the results za AU, ndio ataambia wale select committee, weka huyu kwa IEBC, weka huyu kwa IEBC. Kama Raila atapita, wataweka watu wake kwa hiyo commission. Lakini kama Raila ataanguka, I can assure you Kasongo hataweka mtu wa Raila hapo, akijua kwamba Raila anakuja anataka kiti yake. So we want to tell you, Mr. President, kwamba tunakujua. Sisi tumefanya kazi na wewe. Huyu Rigathi anakujua. Tunajua hata ukipenduka ukiangalia huku, tunajua masikio yako inakaaje. Ukipenduka ukiangalia huku, tunajua forehead yako inaangalia aje. Ukipenduka ukiangalia nyuma, tunajua kisogo yako inakaa aje. You know you. Na wacha niwaambie nyinyi Wakenya, kama iko mtu muoga hii Kenya ni William Ruto. Hata saa hii penye yako anatetemeka tu, anatetemeka kabisa. So I want to urge our leaders, tushikane, tusiruhusu huyu jamaa aweke nchi yetu kwa kaburi. Umeona ameingilia sasa mpaka chakula ya majeshi, ati majeshi wetu waanze kupewa chakula na wananchi wa kawaida, ati majeshi wetu wakose chakula yao ya kukula. Tunakuomba Rais, gusa vitu zingine, lakini usiguse ule msingi wa taifa.
Onyonka, Gachagua, Kalonzo, Malala, Wamalwa. I only trust one man there. Just one. Munisaidie kumtaja kwenye comment section. One. One. Yes, just one.
Sisi watu wa eneo la Kisii wote wamesema tunarudi hapa kwa huu mkondo hapa, na wamesema candidate yetu ambaye atasimama urais na hawa wengine as equal partners ni Dr. Fred Matiang'i ambaye amenituma, na huo ndio ujumbe nimeleta.
Kati ya our principles ili tuone kwamba tumetoa ifikapo mwaka wa 2027 serikali inayonyanyasa Wakenya. Na mimi nataka tu kukumbusha serikali amri tatu za Mwenyezi Mungu ambazo imevunja. Moja, thou shall not kill. This government has killed our youth. It has broken one of God's commandments. Thou shall not steal. This government is stealing everywhere, right, left and center. Na tatu, thou shall not tell a lie. They lie to us every day, but thank God we have been able to see. Mimi nataka niseme kwamba vijana wetu Gen Zs wamesoma Biblia vizuri. The law of Moses ilisema.